Tukabarikiwe sote. Karibuni sana.
Ingawa dunia inanisumbua, roho yangu Bwana naiweka kwako.
Wajua mimi nakupenda,
ingawa dunia
inanisumbua,
roho yangu Bwana naiweka kwako. Mwokozi nisaidie.
Wajua mimi nakupenda,
ingawa dunia inanisumbua, roho yangu Bwana naiweka kwako. Mwokozi nisaidie. Mwokozi nisaidie.
Nisaidie.
Mwokozi nisaidie.
Twende mbele zake Mungu Baba kwa sadaka shukurani, twendeni tukaseme asante. Twendeni twende mbele zake Mungu Baba kwa sadaka shukurani, twendeni tukaseme
Pamoja sisi sote tubarikiwe.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Ee Bwana, Ee Bwana, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Ee Bwana,
Asifiwe. Na watende mema, aonekanie katika kazi zenu, aonekanie katika huduma zenu. Ikaharibu maisha yako, ikaharibu huduma yako, ikaharibu afya yako. Leo hii mtumishi wa Mungu ako hapa kwa ajili ya kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho mganga aliharibu, kila ambacho laana za ukoo ziliharibu, wacha leo kiweze kubadilishwa, na mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya hiyo. Njoo tu ukiwa tayari, msemezane naye, msemezane kwa wakati ambao unastahili, na Mungu akutendee mema, akufungue, akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inafanyika mahali hapa Tuesday to Saturday, ukiwa unaonana naye, ukiwa na shida, ukiwa na changamoto, njoo na Mungu akufungue. Wednesday wasee tunafundishana, Thursday wamama wanafundishana, Friday tuko na mkesha, mkesha wenye nguvu, mkesha ambao wa kuinua, mkesha wa kufanya mambo ya kubadilisha kila ambacho kilitamkwa vibaya kikaweze kuwa baraka. Mtu anatamka laana juu ya maisha yako, itakuwa inabadilishwa inakuwa baraka. Kwa hivyo kama uko na shida, unaogopa pengine unafanyaje, njoo kwa mkesha na Mungu akaweze kuonekania, akaweze kutenda mema. Usiogope laana ambayo ulitamkiwa. Njoo, mtumishi wa Mungu ako mahali hapa, anakungojea tu wewe ufike tu, hata sio useme chochote, kufika kwako tu. Unajua hawezi kufikia kule kwako, hawezi kufikia kule nyumbani, lakini ukijitoa tu kufika mahali hapa, kuna kitu atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mko? Wamama mko? Mtayarishe hizo vipochi zenu vizuri. Na wazee wangu wameniambia leo wamekuja na nguvu na full force kuja kuwasupport. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila ambacho mtafanya, wazee wamenong'onezea, wanasema wataongezea mara pili. Wazee wangu wameniambia, na waona umetokea. Kwa hivyo wamama jitahidi sana. Kila ambacho mtafanya, wamesema watawafanyia mara pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jithibitishe sana wakati ukifika, na Mungu adhihirike katika maisha ama katika huduma zetu. Mungu atutende mema, atuonekanie. Wiki ijayo naomba kama uko na morali, tutaonana na baadaye kidogo, kabla tukae kwa komiti ama hata kabla ukae kwa hizo vikao zingine, tupange hiyo mipango vile ambavyo inatakikana, kwa sababu tuko na haraka, tuko na rush, na unaweza chelewa mahali. Kwa hivyo kama unatarajia kusafiri, naomba tuonane kidogo kabla watende mema. Wageni wetu, nimeona mnapendeza tayari, siku ya kwanza ama siku ya pili naona mnafanana nasi. Jambo ni kwamba Roho wa Mungu ako juu yako, ndio maana amekuelekeza ukafika mahali hapa. Na mshukuru Mungu kwa sababu kuja kwako si bure. Kuna mahali ambapo utafika, kuna mahali ambapo utafikishwa. Mungu ambaye amekuleta mahali hapa ana sababu. Na kuomba tu kama unajiunga nasi, makundi watakuwa wanakaa wamama.
Watu wengi wanaiona leo yako, lakini kesho yako wengi hawaijui. Watu wengi wanaiona leo yako, lakini kesho yako wengi hawaijui. Watu wengi wanaiona leo yako, lakini kesho yako wengi hawaijui. Watu wengi wanaiona leo yako, lakini kesho yako wengi hawaijui. Ujapokatwa utasimama tena, ujapokatwa utachipuka tena, ujapokatwa utastawi tena, ujapokatwa utainuka tena.
Wamama mko hapa katikati wasee. Wamama mko? Ujue sauti yenu ndio itafanya wase wapatie paka. Wase mnyamaze. Wamama mko? Maandiko yanasema kelele za Yeriko zilivunja ukuta. Kama hiyo nyani kulijiri katika ikang'oka. Kwa sababu ya nini? Kelele. Bwana asifiwe. Wewe mwenzako naona hata Juliana naye ameinuka tayari aliposikia. Watoto kama wako walete. Kiongozi wa mama haraka haraka masaa imeenda. Mimi nimeona ibada sana akatoka kutunda ndani ya vyombo, lakini ametunda na akatoka tena bure. Sema amen. Sema ametunda lakini hakuweza. Bwana asifiwe. Pole, mwamwe wamekuchukua picha kama unalala.
Ningekuwa na neema kama ya Ng'ang'a ningekuwa nimekulima, lakini hiyo sina. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa kwa TV nikaona mtumishi Ng'ang'a analima mtu makofi kwa kesha. Ta, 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 ta. Akamwambia nimekuja kufanya ibada kuna lala lala. Chenye akasema penye amenitoa siwezi toka. Chenye nilifurahi kwa mtu akasema penye amenitoa siwezi kutoka. Lakini ningekuwa mimi na wewe shida uko nayo. Ningekuwa mimi na wewe tungekuwa tuji. Alipiga ndani ya watu. Mimi nitaka kunoti sio mtu ataenda ama ataenda. Tena alimwambia sitoki. Najua penye umenitoa kabisa. Mwamuye mimi nimeona sijui unatiriti vipi, maana umeonekania tena ulikuwa umeenda hivi. Akasema ukionekana kwa TV unalala. Hata mtoto wako mtoto anasema dadi unaenda ni kulala kumbe. Yeah. Bwana asifiwe. Sasa ambia mwenzako chunga area yako. Chunga ujue tunatoka hadi hatua mpaka hatua. Na uzoee pia kuangalia kamera. Ya amen. Unajua sasa tumeanza kusonga mahali hatua. Kanisa imeanza kukua na tunazidi kukua. Wewe ukiremain tu penye uko pale pole. Sasa hivi unataka vitu imeanza kuchange. Sema amen. Mama ambaye alikuwa anapikia sufuria kwanza akiolewa na mzee, akianza kupata watoto, hiyo sufuria wangu unafanyaje? Unaifanya kwa mboga? Unaifanya kwa mboga ama unatupa ama unapeana mtu? Unapeananga mtu ambaye anaenda kuanza maisha. Mimi sufuria ambayo tuliona na mke wangu, sasa hivi watoto wenye tuko nayo hatuwezi tena kuitumia. Tunapeana kijana ambaye anaanza maisha. Lakini kama tutaendelea kuitumia ni kama mama ananidhulumu, ananidhulumu watoto wangu. Sitakuficha. Sitakuficha hata sufuria ndio pengine na meka hivi. Naona sahani haina kitu. Ni kama kudhulumiana tu. Bwana asifiwe. Ama nasema uongo wazee? Ya, ile sufuria ambayo ulianza na mke mkiwa nyinyi wawili, haiwezi kuendelea kukaa kwa nyumba yako. Ni kama kuumizana. Bwana asifiwe. Yaani vile vitu vinapanuka na wewe pia unafanya nini? Ya. Kuna mzee nilikaa naye mahali alikuwa anachora msumari ya maji isipite. Nachora, naambia ukiwa unaweka maji usipite hapa hapa. Ya. Kwa sukari kama amepika chai akienda kazini, ya. Na atajua hata kama mtu amekuja akapika chai, maana alikuwa anaweka mlinzi inzi. Kwa hiyo mkebe anaweka ndani inzi. Sasa akija akifungua tu hivi anaona mlinzi haiko, anajua ulipika chai. Anakuambia hata umepika chai nikitoka hapo. Anasema hapana, hapana, kwambia umepiga. Kumbe ameweka nani? Usitokae na hiyo tabia. Ya, ongea mama. Piga huyu mama makofi, ongea maneno mazuri.
Mama, Bwana ametenda leo ni double double. Haleluya. Ni double double. Piga shangwe na vigelegele ni kwa ajili ya watoto. Shangilia! Wamama, nataka kuwaona ile side. Hatutaenda sana, ni kwa ajili ya muda, maana kuna kitu siku ya leo katika nyumba ya Mungu. Mbarikiwe.
Bodi kwenye mtumishi Mwaponje iko na mse kanisa. Kipochi usite. Naona Kristo umebeba kipochi. Kina pesa yote ya biashara umekuja na alikuwa amekunywa. Alipomaliza akamwambia wewe na mkubwa wako nyote nyumbani. Na ujue sasa pale wakubwa walikuwa wako. Angalia faili yake alichukuliwa vipi? Na nani alimleta? Ule jamaa yako nyumbani aliniambia ulevi ni kitu mbaya na mazoea. Anaambia hata siku sikujua. Nilijikuta tunasema right left nikaenda na akatoka ndani ya wenzake na akaenda kwenda peke yake. Tena haraka ajabu. Akifika tena anasema left right, akiangalia wenzake wanamaliza uwanja na yako. Ukinitembelea siku moja nitakuonyesha ni jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata msimamizi anasimamianga mtu mwenye ameshafanya kitu. Ako na experience. Huwezi kuchukua mtu ambaye hajiwezi. Na hiyo maneno inatoka kwa Yesu. Anasema kipofu.
Naangamia tafadhali njoo. Yohana akiwa kwenye maono Patimo, Patimo, alisikia sauti ya Bwana nyuma yake ajabu sana. Sauti hiyo ni kama baragumu, kama maji mengi
Na ndio mpaka wa leo unaonanga vita viko mpaka wa leo nchi fulani. Kulikuwa taifa moja lilikuwa ni lilikuwa kubwa kuliko lingine na linatajwa, si aliandikwa ati lilikuwa kubwa kuliko lingine, linatajwa kwa Biblia. Teacher Damaris, wewe ni mwalimu unafundisha CRE ama huko huko hujaliwa CRE? Alikuwa amepepa na wanasema hata kale katoto kakiwa kwa tumbo kalikuwa ni kachokozi, kalikuwa kanakanyaga mwenzake teke, kalikuwa kasumbufu, na mpaka wa leo ndio unaonanga hili taifa liko tu hapa jirani. Hujui kalikuwa kanakanyaga mwenzake tumbo. Mama mmoja ndiye amepepa. Walikuwa mama Toro anasema Yakobo na mwingine Esau. Walikuwa kwa tumbo moja. Walikuwa kwa tumbo, una uhakika? Yakobo ndiye akaitwa Israeli, ndiye alikuwa anakanyaga mwenzake kwa tumbo. Si ndio nakuona kuwe kuna mtu alipokanyaga wewe. Vile nakuangalia sura yako ulikanyaga. Na ulipokuja hata kukubali umekanyagwa. Asante. Asante mapigia mtumishi wa Mungu makofi. Bwana asifiwe. Walikuwa katika tumbo moja kabisa, kwa tumbo ya mama. Lakini kuna mmoja alikuwa anakanyaga mwenzake tumbo, alikuwa msumari hajatoka nje, lakini anamwambia wewe, wewe ni mkorofi. Ya, Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema hata walipotoka Mungu aliwabariki sawa sawa. Na Yakobo anatajwa kila mahali. Huyu mwingine katika hali ya pirika pirika, Laisha alikuwa amependwa, lakini kuna mistake ilifanyika. Roho ya delay ilikuwa kwake. Ombaka Mungu kimwambia sitaki roho ya delay. Mwambie Mungu roho ya nini? Maana yeye alienda kuwinda akachelewa, si watumishi. Yeye alienda, angesumbuka tu hapo nyuma akatafuta hata chochote. Maana babaka alikuwa anampenda. Mama nini, kama mtu anakupenda, si hata tuende Mwembe Tayari, unazunguka tu hapa Calvary. Na ukasema nimekosa ile nilikuwa nataka, lakini wacha nimeleta hichi. Sasa chakula. Lakini yeye alishika njia akaenda msituni, akazunguka kwa miti, huu mti umenona, huu sijui huu unaweza kuja kutujengea mbeleni. Mama alitumia shortcut. Kumaanisha kwa Mungu kuna shortcut. Kwa Mungu kuna shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut, lakini kuna njia ya kutumia ufike. Zakayo alitumia shortcut. Aliona mimi sitambuliwi, nikienda kwa Yesu hata nitapigwa mawe, na akapanda juu ya mkuyu. Yesu akasema sijai, nimetembea kwa kila sehemu, sijaiona mtu akipanda juu ya mti. Ilibidi Yesu amwambie shuka. Ibada yako inaweza shukisha Yesu. Maana kila siku tu na kanyaka nyanya, baba, hata babu yako alikuwa na mali na unamfukuza wa nini? Wacha hiyo mchezo. Tumia formula. Nimezaliwa kwa mbali ya umasikini, nataka kutoka kwa masikini, niwe na mali, niwe na project. Ninatumia njia. Bwana Yesu asifiwe. Najitambue, kujitambua ni wewe mwenyewe unajua kwenye umetoka. Are you getting? Huyu mwanaume angeweza kukubaliwa aende kwa Yesu. Mwanamke aliyevuja damu, desturi ya neno la Torati, haungekubaliwa mama kama unavuja damu uende mahali popote, na ungejulikana umekaa kwa kiti, hicho kiti kinavunjwa, hicho kiti kinavunjwa. Maandiko yanasema ulikuwa unaitwa najis, lakini yule mama akasema hakuwa na mwanaume yote aliyemchumbia, akamwambia I love you, uko smart. No, alikuwa ametengwa. Hata merry-go-round yule mwanamke hakualikwa, hata ukelini angeleta harufu. Lakini alipoona Yesu akasema liwe liwalo, sitaki kujua maana na jukumu kumfikia Yesu. Alipita katikati yao. Sema leo sitaki kujua. Mama mdogo yuko hapa, jirani yuko, nitaenda hivyo hivyo. Alipona ama kupona? Usitumie ati mchungaji, fanya kama wewe. Pastor anaweza kuwa na ulimi mzito, atakosa kuambia umefanya mambo mazuri, lakini kuna mtu anakaa kule juu, aangalii miaka, aangalii uko vipi. Yeye akisema ameweka, ameweka. Amen. Ya, mama njoo shuhudie sasa.
Mimi na furaha kubwa kushukuru Mungu kwa umbali ambayo amenitoa.
Mpaka mahali amenifikisha.
Usilie, ni raha sasa, usilie mama.
Ni Mungu.
Usilie.
Watoto hawa niliwapata, nimekaa nikiambia mume wangu tuwapeleke kanisani, anapinga.
Napinga.
Juzi imekuwa wamekuwa wagonjwa.
Si huyo mume wako, hata wengine hawakwenda kwa kaburi ya Yesu. Hiyo roho iko ndani ya wanaume wengi sana. Ukiona mwanaume anakuja kanisani ni neema. Walisema Yesu amesika akaweka chini, utaenda kufanya nini? Na hiyo roho bado iko kwa Bwana. Leo tutaiondoa.
Wapendwa, wiki hii ambayo imeisha ilikuwa ni ugonjwa, watoto tumewapa dawa, tumewapeleka hospitalini, sikuona tofauti yoyote. Watoto walikuwa wanalia tu, wanalia.
Anakuwa analia usiku wote. Endelea mama.
Walipokuwa wanalia, mume wangu alisimama usiku, jirani alikuwa anaongea ati nimekataa kupeleka watoto hospitalini, lakini nimewapeleka wapendwa, hakuna tofauti yoyote.
Mume wake alisimama usiku akamwambia apeleke watoto hospitali, lakini akawa amepeleka hakuona chochote.
Mchana ilipofika, niliwarudisha hospitalini, ikawa kizuizi, ikawa nikatoka kwa, nilimwambia naenda kanisani. Ilikuwa ni vita kwa nyumba, tulipigana, amani ikakosekana.
Anasema siku alipoamua mchana akapeleka watoto akaleta hakuna kitu, lakini mama akaamua kuleta watoto kanisani. Ilipofika usiku walifurukana na mzee. Haya.
Nilipoingia mahali hapa,
Ani walipigana.
nimeona ushindi wa Bwana. Watoto
Walipokuja hapa aliona ushindi wa Bwana.
anaongea vizuri, watoto wametulia. Mwenyewe ameamka, nikamuuliza sasa watoto nimpelekee mtumishi awaombee, akakubali. Amechukua hii bahasha akasema ni
Ongeza makofi. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba alipotoka hapa watoto walitulia. Alipotoka kwa maombi ya mchana na mpaka wa leo Musa ametoa sadaka akasema peleka waende waombewe kanisani. Ni nani ametenda? Ya, piga Bwana makofi. Bwana asifiwe. Mpaka vitu vitendeke na macho uone. Tomaso, Bwana asifiwe. Ujue Tomaso hakuwa anashindana, alitaka aone kwa alama. Ashike kwa usimame. Ani walifuruka roho machafu, nguvu za giza. Falme wa kujituma na kusimama. Vipingamizi vyote ninaviondoa mtoto huyu katika atakasika afunguliwe. Na chua madhabahu inaponya kusoma kwake kukua. Bwana kamtende makuu, atumike katika anga ya levo ya juu. Tawala kaachilie kibali. Kristo naomba na kuamini. Endelea. Baba mweza mamlaka, naweka mwanao Dorcas mkononi mwako. Baba tawala kaachilie kibali. Namweka madhabahuni mwako, naweka wakfu mbele zako. Nakemea maroho magonjwa, nguvu za giza. Falme wa kutuma maroho machafu. Nasimama kinyume nikikemea katika Baba tawala chio mwanao mlinde. Onekano kaachilie kibali. Takaso mlindo kaonekane. Baba tawala, hata familia yao ikaone Mungu wako. Baba tawala ukatende mema. Kristo naomba na kuamini. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine mko na madhabahuni. Yeah. Si uongo. Amen. Kuna wazazi wengine hawakupata nafasi, walikuwa hawana mahali pa kuabudu. Unaenda mahali hata kazi kwa muhindi kampuni, ndio umechukuliwa unaanza, wanasema muhindi anaenda kwao India, Bombay. Ya, ndio unaanza kazi tu kwa muhindi. Yaani ulirushiwa roho ya kukataliwa. Kwa lugha nyingine damu ya kunguni. Mtu kwa Biblia anaitwa Yebesi.
Sijui kama unanipata. Mamake alipepa mimba kwa uchungu na akamzaa kwa uchungu, ndio maana akampa jina Yebesi. Huyu mwanaume alipozaliwa kusoma kukawa ni shida, alikuwa anasoma akirukaruka, hata kisungu chake hakikupendeza mbele ya watu. Anaitwa Yebesi. Sema Yebesi. Alipofika wakati maisha ikakataa, akarudi kwa magoti, akaenda akauliza watu wa familia, maana jina Yebesi nini? Akaambiwa mamako alipepa mimba na uchungu na akakuzaa kwa uchungu, ndiye akakupa jina Yebesi. Alirudi kwa magoti akamwambia, Bwana unibadilishie nini jina. Hata wasichana alikuwa akienda kutongoza wanamkataa, wanamwambia sura mbaya. Sema amen. Ndio maana anaitwa nani? Yebesi. Unaweza kuona vitu vinaenda tofauti kwako, kwako ambia mtu kwako. Yaani watu wanakuchukia tu bila kosa lolote. Mtu hakujui. Mpaka unachukiwa kanisani, si ni hatari? Hata kanisani unachukiwa. Sasa utapendwa wapi? Bwana asifiwe. Yaani kila penye yake ile jina ilikuwa inaitwa Yebesi. Akauliza Mungu, Mungu akamwambia mama yako. Na ndio naona hata kuna wazee wengine walikataa watoto. Wacha niongee kitu kingine, siongee kama story. Sijui kutakuwaje. Anakuambia juzi juzi. Tena unaniongezea mwingine hapa. Huyo mtoto mimi sitaki kujua, toa ama usinihusishe. Unajua amekataa mtoto akiwa kwa tumbo. Usipopeleka kwa mchungaji amuombe, pigia kijana wangu makofi. Vitu vimekuwa vitakuwa. Kila mtu na kazi yake. Maarifa mengi. Good. So umeona sasa hata wengine wanasema mapepo imeingia kwa vyombo, mapepo ka. Hao watu wa kiroho wana kwa kanisa. Sasa kufuli tu mlango kutilei na ufunguo shetani gani? Kwa mahasha ingilie wapi? Sijui aingilie left ama right. Ataingia vipi? Wewe ambaye unataka kuachana na mchezo. Bwana sifiwe. Unajua kuna mtu anasema, tunaona ile mapepo ama anasema uongo. Hata mwingine sasa imesikia harusi ndio wewe toa harusi yake kwa hiyo. Wewe toa hiyo harusi wewe. Toa usihusishe vitu wewe. Hii tu hapa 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 pia mtaka hapa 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 hapa. Hao waimbaji wamekesha wakiomba bwana. Usi hiyo ni mapepo ya harusi. Unajua hata kwenye nilikuwa mchungaji wangu ilikuwepo siku moja we koma. Bwana sifiwe. Mimi mapepo itaingiaje kwa bibi yangu? Kitu chenye maasi ameingia ndani ya shindo. Bwana sifiwe. Chenye maasi ameingia. Imeshaifika mkutano mmoja nilikuwa hatukufanya maombi tatizo na ndio nakwambia kuna watu wengine mlikataliwa na wazazi. Ama nasema uongo? Ndio naona ule bwana anakuambia sura mbaya, kala mbili. Sasa papa alikukataa. Shoko nice kitenge step. Njoo kwa madhabahu. Amen. Sitakuficha. Hapo sikuingilii. Unaulizanga hata mama. Amen. Mimi niuliza mama swali moja siku moja kama mchezo tunakula. Nikamwambia mama, ulipokuwa unataka kujifungua kwangu, ulienda hospitali, pengine kulikuwa na delay, walikuchunga sindano ya uchungu ama alikuwa anataka kitu kujua. Akanambia, mwanangu wewe sikutungwa sindano ya uchungu na tena sikuzaliwa hospitali. Hukuzaliwa hospitali, ulizaliwa tu nyumbani tu. Niliita babako nikawa nimejifungua. Nikasema ndio naona mambo yangu niko chap chap. Lakini kuna watu choice. Macho uchungu nilikuleta. Si ile macho anatunganga mama, yani ule mtoto hakuji kwa wakati. Masaa imefika bado amenuna. Sitoki mimi. Paka atungwe sindano ya nini? Na pia akija hapa paka tena ashituliwe kwa ulimwengu na sindano, ndio vitu vyake viende. Mimi nilipofika masaa nikaondoka. Nasema naenda, mwingine apatikane. Na ndio naona mambo yako. Uliza hili swali, kuna watoto wengine hospitali mpaka mama atunge sindano ya nini? Ya uchungu. Na hata atungo ya kwanza kilipati hakuna atoki. Tena watunge ya pili. Mtoto amenunia na masaa imefika. Anangoja nini? Na akija pia hata hapa kwa kanisa mpaka mdamu msitume, fanye vitu fulani wewe. Fanye alitolewa kule mbio, lakini mwenye kale kachanja akangoje. Tunaona kinachoishi mteo hapo. Tunawasikia wenyewe. Hapo ngoja tai.
We Mwaponje, ulingoja time ama ulitoka kwa time? Uende uulize mama mzazi. Na sasa kama walikutunga sindano ya uchungu joko nice. Maana vitu vyako vitapata kwa kwaya unasukumwa. Hata uko ndani ya kwaya lakini unaning'inia ndani. Maana ulisukumwa ukicha tena hapa mpaka mama Matana akusukume. Macho uchungu. Sema mimi hapana. Nilipofika time nilikanyaga kwa wakati ulio sawa. Mama, maji ya uchungu maana yake kasenge ni inasaidia mtoto apatikane haraka. Ndio mtoto. Mimi nakwambia maneno mazuri sasa watu kutafakari ndani yake. Ungepata pastor mwingine angekwambia uvunje madhabahu kwa hayo. Mama neni unapoona watu kwa kwaya unaning'inia ni maji ya uchungu. Elewa tu hivi. Usipige kelele sana. Ni maji ya uchungu ndiyo ilimleta. Lakini ule utamuona anakuja hata kama kuna nyesha. Kaambia tuko naye maji ya uchungu. Enda muulize daktari maji ya uchungu ni nini, maana yake atakueleza. Takwambia inafanyaga inakusaidia wewe. Yeah, nikikuwa ndio unaona hata kuna wafula. Maji ya uchungu ama nini wewe? Sikuoni kwa kesha inaonekana pia ni maji ya uchungu. Oh, anasema mama alikuwa anatoka kujifungulia, alijifungulia njiani, hata yeye pia alikuwa anatoka.
Mamangu ni Mkatoliki, alikuwa na ameenda kanisani Katoliki kujifundisha teni, alafu sasa ndio nikasaliwa, akajifungua njiani akirudi nyumbani kutoka kanisani. Ndio maana nikaitwa Martin, maana alikuwa anatoka kwa dini ya Katoliki.
Maji ya uchungu ni yule. Na kama si yule ni ule. Sukuma mikono yako juu. Sema leo nimejua kenye kinanizuia. Si unaona kina Lorini hao? Unaonaje hao waimbaji wao? Maji ya uchungu hakuna. Hakuna. Eh? Mtumishi mdogo. Hao unaonaje? Hakika angalia kina wanyama hao. Angalia kina Joshua tumishi hao wase. Maji ya uchungu kwao hakuna. Maji ya uchungu inachukua watoto wa kulala lala wako kwa tumbo na kweli. Mpeleke kwa sikani. Amelala hata stuki. Tunga sindano. Hadi hiyo maji wanga inamshtua. Ta. Kanaangalia hivi nasema sitoki. Mpaka vingine hata imezaliwa mpaka vichunwe. Ndio kalie.
Makofi tena walimu wa Sunday School. Haleluya. Nikimaliza hivyo wamama wenyewe mnajaza. Haleluya. Tuombe tu neema yenyewe ishuke mahali hapa, maana pasipo neema. Mama amewasalamia kwa sababu ya wakati. Amenipa shilingi 500 Mama Jane, mama kanisa. Akasema niambie chairman shilingi isai shilingi nyingine kupitia kwa kamati yako. Sasa nataka hiyo kamati iliyotengenezwa ya harusi. Ndio nimeanza mchango sasa. Ni masharti nafuata, sheria na sasa ita watu wako. Huo ni mchairman wa kanisa. Tukitoka hapo tunaenda kwa chairman ya harusi. Sheria na masharti. Naomba usimame hapo. Usiende kwa chairman ya harusi, wewe ita watu wako kamati. Kamati yako ya ujenzi wa kanisa. Leo itaenda tofauti. Hapo unajua ni nyungu. Halafu ukichelewa naongeza na faini. Naomba kamati ya ujenzi. Joyce. Haya, wapigie makofi. Dakika zako.
Asante, asante mama. Asante. Asante mama. Asante. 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 Asante.
Asante. Mwingine. Mwingine, chochote ulicho nacho. Asante. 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 Asante.
Unaona pale vile viongozi wamekaa hivyo, hao ndio nataka wakuje peke yao kwanza. Wapigie makofi wanapoinuka. Hiyo roho peke yake ndio inasimama. Haya, wacha nisimame hapa niwaone vizuri.
Safari ni ndefu, lakini tukiwa na Bwana Yesu tutafika salama. Bwana tembea.
Raha jipe mwenyewe mama, ukija pesa ni zako, raha jipe mwenyewe.
Haleluya. Usiniache nianguke pabaya, usiniache nizame,
Haya, mpigie mama Blessing, ndio huyo anakuja. Unajua kuna kitu kizuri sana.
usiniache nilie pabaya.
Mama, si usimame ucheze wewe, pesa utatoaje pesa yako kama wale wenye sijawafikia, cheza pole pole tu. Pesa ni zako, kila kitu ni chako, mwili ni wako, hakuna mwenye amekuzuia. Kwa Mungu ni raha. Haya, nimefika ya
Niepushe na mambo mbaya, niepushe na mambo mbaya, kanisa mbaya, niepushe, niepushe na mambo mbaya.
Sasa naruka ya
Safari ni ndefu, lakini tukiwa na Bwana Yesu tutafika salama. Bwana tembea na mimi nisianguke pabaya. Haleluya.
Watu kupata ndoa, lakini tena akasema kimila ya kwetu haituruhusu mdogo kwenda mbele ya mkubwa. Sasa najuanga hapa mambo ni mazuri. Tufungue na 500 ama 1000. Mweni 3000 utakuwa umetupeleka mbali mtumishi. Utakuwa unatuonea sasa kama kutudhulumu. Hapa ni kama kutudhulumu tu sasa. Tuambie tu 1000 ama 500. Kora tufungue na ngapi? Ticha Tamaris 1000. Leta peshe. Usiniache hai papaya. Njoo. Ukishika ipesheni upokee mafuta. Ukija ukigusa tu pesheni ya Teri na kuona unaenda bado ibada. Teri, usiende nyumbani. Mahubiri bado. Ya. Nataka 1000 nifungue. Thank you. Yes. Tamaris. Mungu. Teri njoo. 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 Tunataka 1000 nifungue. Yes. Asante. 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 Bwana Kaso Nandi, barikiwe sana. Wote. Ya. Nakwambia nifungue na 1000. Asante.
Na ile yangu yenye tumetoa hapa 10 na sawa. Niangalie. Sasa kwa mtumishi hizi chukua tena uende weke ingine ikuje. Tapika step la huku kando. Ya. Tingiza kichwa kidogo. Ngoja. Wewe dharau mwanzo mdogo wewe, ukidharau mwanzo mdogo. Chema ni mambo ya hapa. Ani kimchezo mchezo. Hii kanisa ina neema. Nitangaze ama nisitangaze? Tumepata 31,000 na shilingi 10. Amuko fanya uma bibi. Wewe. Sasa ukiwa na yako leta, ukiwa na mchango wako. Leta. Nikutangaze jina lako lijulikane. Haya, tosha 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 tosha. Nimekwambia pre-waiting iko hii wiki ambayo inaanza, na kabla kumaliza wewe naweza kuchoma katika fly nikaingia. Usiseme kuna watu wanga wanataka kujua pastor ako ama yuko. Kama yuko na ama kanisa wanaenda kushiriki kwingine. Kuna mabaya atakupata. Kuna mtu atakupandika mkono na spirit nyingine mbovu. Ndio nasikia kusema kutangatanga. Sasa unawindana na pastor yuko. Nasikia ameenda pre-waiting. Sasa wewe toka huko. Au kuitwa na pastor. Au kuitwa na pastor. Wewe njoo kanisani uombe. Mimi Jumapili nitakuwa. Useme amen. Kwa imani nitakuwa. Bwana sifiwe. Tunazamaliza pa na tukakiokonize. Maana najua nikikanyaka Nairobi, watu wa Nairobi wanileta na ndege. Bora tu nifike Nairobi pa wanga sina shida. Kuna mtu nikimwambia tu nimeshafika Nairobi, nikimuombea naombanga kiroro naangalia. Ananiuliza naye wanga achelewe, anakwambia umekata tikiti. Naambia nilikuwa nimekuja pengine unitoa hapa unipeleke SGR. Nasikia anachukua simu anaanza kufinya finya. Anaambia pastor, nimepata ndege ya saa 10 ama ya asubuhi saa 12. Kiroro anaambia acha niangalie kama zimejaa. Lakini naposikia ndege wanasema hakuna cha kujaa, mimi niko ndani ndani. Na baadaye anaambia pastor, nimekata. Kuna siku moja mshirika Jumapili moja kuna Jafari kama nikati. Unajua wakati mwingine sasa wewe sema alikata kwanza, nikasema tuko wawili tukiwa tunaondoka kwa gari, lakini sikutaka niseme haraka. Maana sasa sema acha niwakatie SGR. Bwana asifiwe. Sina shukuru Mungu akutenda mema jameni. Sasa wenye walisema wanasafiri, ni vizuri vile mtumishi amesema watabaki nyuma kando, wajiorganize na wawe na mikakati ya kwenda. Ujue mahali kwa sherehe watu kosa. Maana nasema uongo wanyama. Ni vizuri kutangaza ama sivyo watu wa Mungu. Inatangazwa sana. Tafuta Biblia yako. Niko nataka kama maya. Matendo ya Mitume 19:11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 19 kuanzia mstari wa 11.
Nimetaka kurekelea ujumbe. Kuna mahali nilihubiri kitabu tu simpani. Usikie mkono wa Paulo ulifanya nini, na ulikuwa na nguvu mpaka watu wakatamani. Laiti walikuwa wamemkataa, walikuwa na vizuizi, lakini baada ya ishara kuonekana vitu vilianza kutendeka.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Wayahudi wenye kutangatanga.
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu Juu yao waliopagawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa jina kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua, Paulo na lakini ninyi ni nani?
Ya. Yesu namjua, Paulo namfahamu.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso.
Efeso.
Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake.
Tosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Funga Biblia yako kwa dakika zimebaki 8. Ninataka kuongea na mtu aliye tayari. Maandiko yanasema katika mkono wa Paulo Bwana akaongeza nguvu zaidi, akaongeza wagonjwa kupona, waliokuwa na laana kufunguliwa, walikuwa wanagonjeka kila wakati, lakini katika mkono wa Bwana Mungu ainuliwe juu. Paulo akamwambia, si Paulo tu, hata kama ulienda Asia wakakuzuia usiende, lakini Wayahudi nao waona wataungama pamoja nawe. Alipoinuka katika Wayunani, Mungu ainuliwe juu. Maana maandiko yanasema kuna wagonjwa walikuwa wamelala, walikuwa viwete watembei, lakini walianza kuweka maleso, wakaanza kutandika. Naye ule ule Paulo akafanya ishara ikaongezeka juu kuliko vitu vyote, watu wakatambua ule Mungu aliyekuwa Paulo. Nimekuja nikwambie, inua mkono wako juu. Ninatangaza kwa wafanyabiashara, ninatangaza kwa kazi ya mikono, ninaomba nguvu ziongezeke, ninaomba nguvu za Bwana. Alipotumia Paulo, waliokuwa Asia, waliokuwa Wayahudi, akasema si kawaida, ni Mungu anayetumika. Nimekuja nikwambie mchana, jinsi umeinua mkono, hiyo kazi yako mama, hiyo biashara yako Bwana iongeze, hata huduma yako Bwana ipanue, ianze kujulikana watu, ianze kujulikana watu. Ninaongea ndani ya nyumba ya Mungu, utakapotoka hautatoka bure. Kuna nguvu zitaandamana wewe, kuna nguvu zitaandamana wewe, kuna ishara itaonekana, kuna miujiza. Bwana akaongeza extraordinary, extraordinary. Nimekuja nikwambie leo, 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 kabla ya saa 9 kuna mtu anaongezeka, kuna mtu anaongezeka, iwe ni kijana, iwe ni mzee, iwe ni mama, unaongezewa nguvu. Halo, walipoongezewa ishara ilionekana, miujiza. Halo. Ukisoma maandiko inasema kungepatikana mtu awe na leso hapa, uone ishara iliyotendeka. Oh my God, kungepatikana mama mzuri ambaye anajipenda, anatembea na leso, akaonyeshwa kitu hapa. Hani walikuwa wengi, Bwana akamwambia hata utaweza kuwekea watu mkono, itabidi watandike maleso na chakula chenye watakuandalia baada ya kukula, wengine wachukua pelekea wagonjwa, maana ni upako tosha. Ninaongea na wewe, haijalishi walikuweka wapi, haya madhabahu nimeinua, inaongezeka nguvu maradufu. Chochote walichoweka juu yako inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, iwe kwa magonjwa, iwe kwa uchawi, iwe kwa mateso, iwe kwa laana, iwe kwa mchawi. Leo tunahama, leo tunahama, leo tunahama. Leso iko wapi jameni? Wamama wazuri, mumesonga nywele smart, lakini leso hakuna jameni. Ya. Leta hiyo leso nikuonyeshe. Kuna watu walileta maleso. Hiyo leso unapotandika itoke na upako. Tandika mahali hapa nikuonyeshe. Hadi Paulo akiwa na upili, ishara ilianza kutendeka, wakatandika maleso. Hata mwingine leta yako, iondoe magonjwa, iondoe uchawi, iondoe masikini, iondoe laana. Oh my God! Wakatandika maleso, wakatandika maleso, wakatandika maleso. Baada ya Paulo Oh my God. Oh my God. Paulo akatembea, ishara ikaonekana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipita hiyo leso, hiyo leso, hiyo leso, wachawi wanaondoka, laana, magonjwa inaondoka. Paulo alipita, ishara ikaonekana. Waliokuwa na matawi walitandika, waliokuwa na matawi walitandika. Nimekuja nikwambie haya maleso leo haitaenda bure, haitaenda bure, haitaenda bure, haitaenda bure, haitaenda bure, haitaenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma, kuna watu wawili nao wakatoka huko, walipoona mapepo inatoka. Sema hakuna mwenye atachukua changu chenye Bwana amenipa. Hakuna mtu ataipanga yako, hakuna mtu ataextend kwa maombi yako. Baba, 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 baba. Kuna watu wawili waliona Paulo ameombea maleso, watu wanapona, nao wakaenda kujaribu. Sema wanayejaribu biashara yako, wanayejaribu maombi, hawatajua leo. Maandiko inasema watu wawili wakaenda kujaribu, wanaitwa wana wa Sikewa. Sema wana wa Sikewa. Walipoona watu nao wakaanza kukemea, ainuliwe Jehova. Yale magonjwa, ile mapepo iliwararua, iliwararua, iliwararua. Na leo naongea na wewe, kama umeleta leso, hautachezewa, hautarokeka, hautalaaniwa, hautanyang'anywa. Ya, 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 ya. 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 Listen to me. Sikiza. Ani walipoona Paulo ametoa mapepo akiwa inatoka kwa watu, watu wakapona kweli kweli, ugonjwa aina yote, nao wakaenda kuigiza. Sema kuigiza, wakaenda kuigiza, lakini ainuliwe Jehova. Sikiza vizuri, mapepo ikauliza, Yesu tunamjua, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, nyinyi mmetoka wapi? Sema Yesu tunamjua, lakini Paulo tunamfahamu, nani ni nani? Hawakuchelewa, waliwararua. Nao walio kinyume na wewe watararuliwa, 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 watararuliwa. Oh my God. Sema leo, sema Mahasa tunamjua, na hata mimi mwenyewe wanaufahamu na wewe. Ani Mahasa wanamjua pasta wako, na wewe tena wanakujua. Sasa leo pepo halitaongea, pepo halitaongea, pepo halitaongea, pepo halitaongea, pepo halitaongea, pepo halitaongea, pepo halitaongea. Umesikia pale? Hebu soma usikie pale. Nataka mtu aelewe naongea nini. Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, si tunamjua Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Nyinyi mmetoka wapi? Hata hawakujibu, waliraruliwa. Leo anayekuroga ataumia leo. Leo hatapata shida, hatapata shida. Anayekupiga vita, anayekupiga vita, anayekupiga vita, anayekupiga vita, anayekupiga vita, anayekupika vita. Soma kama umepata. Somebody read. Sikia. Hey, kama umekuwa na shida, Yesu yako iko hapa. From today, sema leo, any problem, any disease, kwisha. Hiyo naongea nikiwa kiroho. Nimekuwa na maombi. Hey, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Kuna watu hupenda kufungua biashara kwa niaba ya vitu. Kikwetu inaitwa wekelea. Baba Marcelo, mtu aende pale aweke duka kubwa, hata kama ni mwingi, atarudi kwa utombeni. Hata kama Uoze. Kule kwetu kuna jiwe, ama ukienda Taita nipate vizuri uelewe kitu. Kuna jiwe liko chini limetoka kwa strong, lakini kuna lingine nakutaka lina shape, linakalia, linaogopesha watu, ukipita zilitaanguka. Sijui kweli inaitwaje? Kikwetu inaitwa wekereha. Kikwetu inaitwa wekereha. Unakuta jiwe lingine litoka chini, lingine likaa bila shape, linaogopesha watu na lianguke. Leo nimekuja kukwambia, yeyote atakafungua biashara hadi lifanane na wewe aondoke, hautaondoka, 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 hautaondoka. Kule kwetu ukienda sehemu za Bungoma, unaenda kule Maragoli huko, unaonaga hayo mawe, jiwe moja limetoka chini liko sawa kabisa, lakini lenye limekaa juu limekaa staili ya kombo. Huko kwa Maragoli pia iko, unakuta limepasuka na mwanya, kama linaanguka lianguke, hadi likuja kujisishwa hapo juu. Sisi kikwetu wazee wa kitambo wakalipandika jina Wekereha, hali halina nguvu na halina dalili yoyote. Nimekuja nikwambia, yeyote ambaye ataanza kushindana na wewe, hata kuondoa kwa mipango yako, hata kuondoa kwa ishara yote, akesha asikeshe. Nimekuja nikwambia, kama mapepo alimjua Yesu na Paulo naye pia namfahamu, hata leo naongea na wewe, ile roho alikuwa anatuma kwako inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha. Oh my God, inaenda kuisha, inaenda kuisha. Hebu soma. Ukiwa mahali pa kwenda una haraka, tunakuruhusu. Miujiza si lazima. Umesikia neno na unaona mtu anaenda, wengine wanafanya kazi ya hoteli, wengine wanafanya kazi tofauti, wanaruhusiwa, lakini usitoke tu. Nimeambiwa leo, Bwana akaniongelesha akaniambia, yote anayekwenda kushindana na vitu vyako. Naongea na mama ambao akawa anashika mimba zinatoka, maana wataka uzae. Hii leso itakapotoka hapa, hiyo leso kuwe na uvimbe kwa tumbo, kuwe na uchawi wote walituma, iwe ni mamia 300 ukae kwa hiyo ndoa, hiyo leso, maana nimeiconnect na madhabahu. Bwana anaenda kutenda makubwa, Bwana anaenda kufanya ishara, Bwana anaenda kuonekana. Oh my God, amekuonea, ameenda kinyume na wewe, amekupa mateso, lakini leo mateso inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaenda kuisha. Kuna watu hapa saa hii, hii leso utakapoichukua utaanza kukaa kama mtu kona gari. Ukifika nyumbani mtu anakuuliza gari yako iko wapi? Gari yako imepaki wapi? Sema napokea imani. Sema napokea imani. Kuna watu magari wataanza tu kuchukua sasa from today. Rapata ya babuda. Oh my God. Hiyo leso utakapoichukua, haijalishi hujaiona hali yako ya mama. Inatabiri utakapotoka kabla kufika saa 1 jioni utaona hali ya wamama waliyekuwa wamefunga tumbo yako ikatarahosekerelia. Bwana ananiambia nikwambie, sina uoga kutaka hiyo. Bwana ameconnect muujiza. Oh, soma
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 19:11.
mlango wa 19 mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Nataka uruke pale kwa mapepo ili watoto wasikewa watararuliwa. Nataka watu wa kielele waanze kupigwa sasa hapo ukiwa hapa. Wale wa kuigiza. Wale wa kuigiza, unajua wale wa kuigiza. Kuna watu wanataka vitu kuigiza wanyama. Anaona unafanya na yeye anaenda kufanya. We mwambie mimi si yule mama. Si yule mama. Kama utanunua tera ama ununue kitenge, umeona mimi nimenunua kitenge nishone shati. Wewe uende ununue kitenge uweke kwa mlango wako kama curtain, itachomeka na jiko. Itachomeka na jiko. Itachomeka na jiko. Itachomeka na jiko. Mimi nimenunua kitenge nataka kuvaa. Wewe unaenda kuifanya curtain ya mlango.
Utafanya chochote, wewe utachuchu. Utachuchu, sema nini? Maana moto uko hapa. Hebu soma. Ama hujapata? 16.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
Ule mtu aliyepakawa na pepo mchafu
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda.
akawaambia wili, akawashinda. Walikuwa wanakemea lakini haendi.
Hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali.
Wakatoka. Leo watu watatoka mbio kwa maisha yako. Leo watatoka mbio kwa biashara yako. Watatoka mbio kwa kazi yako. Endelea.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote
Habari hii ikajulikana hadi kwenu Ukambani, huko Mdomo. Ukitoka Mdomo unaenda wapi huko? Wapi Kishesha ama inaitwaje? Nikisema Ukambani hata unajua kwenye umetoka Kiliamani, Joni, Joni ya chini, Joni ya juu. Ya. Huko mwingi, ya hadi ikajulikana na watu wote. Mapepo imewatorosha. Endelea.
Wayunani waliokaa,
Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikaingia, wakaanza kutetemeka.
hofu ikawaingia na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao.
Wakaungama.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakashika vitabu vyao.
Ya ukanga. Ya, na vitabu vyao. Leo tumeshika mikeka ya wakanga, kaa chini. Sema mikanga, wakanga mikeka yao na uchawi wao na ntunzunzu. Wanatumianga zile nini? Wanaita watu wakiwa hata huko mjini, anakuita kwa pirika, anakuita kwa uchawi. Leo nimekuja kutangaza, hautaitika, hautaitika, hautaitika mama, hautaitika, hautaitika ndani ya machene, hautaitika, hautaitika, hautaitika. Sema leo hautaitika, hautaitika, hautaitika. Anayeshindana na wewe angelijua angekuachilia. Kama mapepo menyewe yaliongea ikasema, Yesu tunamjua, tunamtambua, lakini Paulo tunaufahamu na yeye, lakini nyinyi mmetoka wapi? Ninanyima maadui kibali kwa Mungu, maadui zako ninawanyima kibali kwa Mungu, maadui zako ninawanyima kibali, ninawanyima kibali, ninawanyima kibali, ninawanyima kibali, ninawanyima kibali, ninawanyima kibali, maadui zako ninawanyima kibali. Utakuwa unatembea kama boss. Look here now. Utakuwa unakanyaga kama boss. Angalia vile maboss hutembea. Yes, how are you? You are the smart. Yeah. Yeah. Look here. Look here. Oh my God. You are the smart. Pigia Bwana makofi. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema amen. Mpaka ujipende ndio Mungu akupende. Kuna watu wamejichukia. Wewe, kuna wakati mmoja sikuangalia kioo because of maisha yangu ilikuwa niruhusu, lakini sasa naweza kaa kwa kioo masaa 3, ninakupa maisha mapya. Pokea, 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 pokea. Kuna maisha mengine utamani kukaa kwa kioo. Hata ukiona watu wanajiangalia utajiangalia nini? Lakini inafikanga wakati, sema inafikanga wakati, sema inafikanga wakati Mungu anabadilisha historia. Sema inafikanga wakati, inafikanga wakati, inafikanga wakati anabadilisha historia leo, anabadilisha historia leo, anabadilisha historia leo, anabadilisha historia leo. Utajengea mama yako nyumba, nyumba ya kifahari. Utajengea mama yako nyumba, utanunua vitu vya pesa nyingi. Halo, Nyumba ya nyasi, oh my God. Nikatoka, nilikaa miaka 2 kama sijaenda nyumbani. My brother ambaye nimwachia nyumba ya nyasi, mvua ikaanza kunyesha, hakuwa na time, alikuwa anaingia natoka anaenda shule. Wakati ndio nimeenda kwa kina mke wangu, nimeenda sasa tumeombewa kurudi. Oh my God, nikiwa nimekaa hivi naona nje vile mwezi, nyota zinatembea, nikasema maisha gani haya? Acha. Nilijiuliza maswali kama mwanadamu, nikakosa jibu. Asubuhi nimeenda kwa mtu mwingine kutaka kununua miti nikate nijenge nyumba. Mzee mmoja hapo anasema huyu ana pesa gani ya kukata miti? Atakata miti yako itaharibikia hapa, kuacha ile tauni. Wachana miti kabla hajalipa, usikate miti. Huyo mzee akafuata mamangu akaniambia, kuna mtu amesema hawa watu wa tauni akikata miti yako itaharibika, wachana miti yangu maana hakunilipa. Nilipopata hiyo jambo niliumwa, nilisikia roho machozi kutiririka, na huku bado niko honeymoon, siwezi sasa, ikawa napigwa mara mbili. Naongea na mtu ambaye unasikia roho haina amani. Jinsi unavyokosa amani ndio mlango wako baraka unafunguliwa, ndio mlango wako muujiza. Halo, wakati mwingine Mungu anaruhusu maadui wawe wengi watoke both side, ndio Mungu akubariki. Wakati mwingine Mungu anaruhusu vitu viende kinyume na wewe, ndio Mungu akuinue. Utakapokutana hiyo hali, elewa muujiza wako uko karibu, muujiza wako uko karibu, muujiza wako uko karibu, muujiza wako uko karibu.
Bwana asifiwe. Aliambia mamangu watu wa town hata wakikata miti yako wataacha imzee hapa. Nikienda miti iko hapo imesimama. Nikamwambia Mungu, sitaki nijenge kwa hiyo familia akiniona. Nataka ufanye muujiza. Niame kwa hiyo familia siku moja, anikute kwingine, ajue kuna Mungu. Na ndio vile Mungu alitenda. Elekeza Mungu kwa muujiza wako. Ambia mwenzako, elekeza Mungu kwa muujiza wako. Wacha kukaa kama mtu umeshabarikiwa ni bado. Wacha ule ubalozi. Unakaa kama mtu leo tutaelekeza Mungu kwa maadui zetu. Tutaelekeza Mungu kwa walio kinyume na sisi. Ya. Ya. Unaenda kubarikiwa mpaka waseme umeinua majini. Kabla mwaka kuisha watasema umejiunga kwa Illuminati. Hiyo ni lugha ya watu waliokosa maono. Hata amejiunga ameingia kwa Illuminati. Illuminati wabariki watu. Kuna mtu anayebariki, kuna mtu anayeinua kwa nyumba ya Israeli. Halo.
Si kila kitu mtu anatuma message ujibu. Atakuharibia mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana mimi nimekutana na masaibu jioni jioni. Mtu amekata paipu yangu ya maji. Mapepo ni mengi wapendwa, muombe sana. Mapepo ni mengi. Bwana asifiwe. Naongea na watu ambao mnakutana na vitu. Unaweza kuona hata umefunga unakuta vitu vinainuka tu. Yeah. Vingine usijibu, ni mapepo. Unaweza ona una message zimeanza tu kuingia kwa simu yako tu tu tu. Yaani ule shetani amejua kwamba leo ni maombi ya kufunguliwa. Sasa natumia mtu aliyo karibu na wewe akufunje usiombe. Nataka nifundishe watu. Hata saa hii simu ukiwa kwa maombi wacha simu, weka kwa pilo. Kama ni mgonjwa akufa, acha akufa, hadi utamponya. Hadi kuwa naye ushike simu yako ndio utamponya. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa kwa maombi weka simu kando. Weka simu, shika kwa maombi, sikize Mungu anaongea nini. Maana wakati unataka kuongea na Mungu, mataifa wengi wameangusha watu wakaua watu kwa nini? Simu zinaingia from nowhere. Halo. Umefika wapi? Siku nyingi nimekumisi. Unasikia ameingia kwa ajali. Kumisi kulianza na mababu zetu na nyanya. Hakujaanza na wewe. Bwana asifiwe. Na kama wewe unasema umemisi mtu na unaanza kurekelea, Bwana asifiwe. Wakati mwingine nataka nikufundishe kubarikiwa. Wakati umekaa kwa maombi, shetani atatumia mtu yoyote akonfuse ibada iliyo ndani yako. Maana wakati utasosana huyu mtu kwa message, utaomba? Hautaomba. Leo nimekupa siri, sema na weka kwa mfuko, ingiza kwa mfuko.
Kanyaga kwa imani.